Hapa nyumbani Homeboy kuna huyu mchizi hapa anaitwa Kennedy akiwa kitandani anaangalia chini yake. Ghafla anakuja mfanyakazi wa ndani anamwambia chakula tayari. Huyo mfanyakazi anaitwa Dube. Mchizi anasema anakuja. Sebuleni kuna mke wa kakake Kennedy ambaye anaitwa Betty, yupo na kakake Kennedy ambaye anaitwa Collins. Ila Betty huwa haridhishwi na tabia ya Kennedy kuweza kuchelewa wakati wa kula, ila mchizi akaja baadaye. Baada ya kula tunakutana na Kennedy yupo na Collins, wanajipoza roho kidogo. Hawa ni ndugu ila anaishi kwa kupendana sana. Collins anamwambia Kennedy kuwa hajakata tamaa ya kumtafuta kidenti chake cha skulu aliyopotea miaka 13 nyuma na amemtengenezea mpaka cheni. Na je, kama sasa hivi kashakuwa tajiri zaidi yako? Ila Kennedy anasema kuwa yeye hata awe vipi ana imani ya kuwa kuna day anaweza kumpata huyo kadenti chake na atampenda tu na hatopenda mwanamke mwingine zaidi yake. Hapo ndo tunajua kuwa huyu Kennedy anampenda mwanamke ambaye kapotana naye miaka mingi sana yani, na anamtafuta kila siku ila bado hajabahatika kumpata, na anajipa moyo kuna siku atampata. Na Collins anamwambia usijali, utampata tu siku moja. Upande wa pili kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Victoria, tukionyeshwa na furaha sana, huku akimuita shoga yake ambaye anaitwa Edna na kumwambia baba yake ameweza kumkubalia mpango wake wa kuweza kufungua kiwanda cha mapambo na pia yeye ndo atakuwa bosi wa hiyo kampuni. Wakawa na furaha sana na makumbato mingi pale akapigwa, maana Victoria amepata kazi ya ndoto yake. Kwa Kennedy naye hachoki kuangalia kidani cha kidenti ambacho alikuwa kikizimia zamani, maana ndo alimkabidhi moyo wake eti. Asubuhi sasa Kennedy amerudi zake mazoezi na kujiandaa kwenda zake kwenye interview ambayo ataenda kupeleka kazi zake za kudesign mapambo, kwa sababu yeye ni designer na pia ni mchoraji mzuri sana. Mziboto alipofika kwenye interview sasa anashangaa kuonana na mwanamke na ilikuwa kutani na mwanamume, ila Victoria anajitambulisha kuwa yeye ni mtoto wa huyo ambaye alikuwa akutane naye na kwa sasa yeye ndo atakuwa bosi wake. Wanaongelea sasa kuhusu kazi na Kennedy anamuonyeshia Victoria kazi zake na mwisho Victoria anazikubali, ila anasema anataka kazi zaidi ziwe nyingi na pia akimaliza amtumie kwenye email yake. Huko Homeboy tena wakati Dube mpo jikoni anaandaa saladi kwa ajili ya Kennedy, maana huwa anapenda sana. Anakuja Betty na kumwambia kuwa anaharibu mboga mboga bila mpangilio, ila Dube anajitetea sana pale, ila Betty anaonekana ni mgumu kuweza kumwelewa na kumwambia arudishe kwenye friji. Kisha anaondoka na kwenda ndani na kumwambia Collins kuhusu kinachoendelea jikoni. Collins anaona si vibaya kuandaa chakula kwa ajili ya mdogo wake, ila Betty yeye akashikilia vile vile. Collins ikabidi amtolee povu jingi sana na kumwambia anajua kama hamkubali ndugu yake, ila ndugu yake atabaki pale nyumbani kwake na wala hatuenda sehemu yoyote ile. Kisha na yeye pia akasepa. Sasa kuna nahisi kwamba mchizi Boto wakati anafanya mazoezi akaona na Victoria njiani na kujulishana kuwa ni majirani kumbe, na mchizi akasema atamtimbia sio muda mrefu ili wafanye kazi vizuri. Sasa baadaye kwa Victoria na kuja bwana wake na Victoria ambaye anaitwa Morris, ila Victoria anamtolea povu jingi sana na kisha anasepa. Alafu anakuja Edna. Morris anamwomba Edna ambembeleze Victoria ongee naye. Edna anakubali, anaenda kuongea na Victoria, na Victoria anaweza kukubali kuweza kumsikiliza tena Morris, na Morris anajitetea pale, na mwisho Victoria anaweza kukubali kumsamehe. Baadaye tena Victoria akati anapitia kazi za Kennedy vizuri, anaona kuwa amebuni vizuri sana na kumwita shoga yake na kumuonesha kazi za Kennedy na kisha kumshauri amwite. Asubuhi mapema Kennedy ametinga kina Victoria, akanamwambia kuwa waweke story kabla ya kufungua hiyo kampuni yake, italeta jina zuri sana la kampuni na watu watapenda, ionekane kama amehaso fulani hivi kuweza kufungua kampuni. Victoria akasema yeye hana wazo la hiyo story, hata kama utatoa story ya utoto wako ilikuwaje. Victoria akasema yeye hana story ya utotoni, maana hakumbuki sana, ila anakumbuka tu alipokuwa Dusty Secondary School kuna baharia mmoja aliweza kuvunja moyo wake. Mchizi akashangaa, kumbe umesoma Dusty Secondary School, hata mimi nimesoma huko. Mchizi Bota akamuuliza tena kama ana miaka mingapi toka hame hiyo skuli, ikawa miaka 10 hivi. Na ulikuwa unasoma darasa gani? Nilikuwa nasoma JS3C. Mchizi akamwambia kuwa nakujua na akamuonesha picha kwenye kidani, ila Victoria anasema hakumbuki vizuri kama hiyo picha alipiga lini na wapi, ila kwa muonekano anafanana. Mara wakati anaendelea kushangaliana, anakuja Edna na kumwambia boyfriend wake kapiga. Nikakata vibe kidogo, mchizi Boti kabidi asepe tu pale. Kennedy aliporudi nyumbani kabidi amsimulie kakake kwa amempata yule mwanamke ambaye alikuwa akimtafuta kila siku. Sema tu na bwana wake. Collins akasema ndio shamkosa huyo, fanya utafute mwingine. Ila mchizi akasema ni bwana wake na wala si mumeo, kwa maana atampata tu, wanaweza kuachana. Sasa na kuna huyu ambaye anaitwa Duben, huwa mara nyingi sana anatamani kumuongelesha Kennedy, ila huwa mara nyingi zote huwa na haraka Kennedy na wala hamsikilizi. Sasa kuna hii siku mchizi akamtimbia kwa Victoria, akafungua mlango Morris na kutomruhusu kuingia ndani, akarudi nyumbani mpole sana na kumwambia kakake Kilichotokea. Collins akamwambia usijali, huyo ni bwana wake na wala si mumewe, kama vile yeye alivyomwambia mwanzo. Na kuna siku nyingine mchizi akampiga Victoria kwenye mazoezi na akata anaongea naye, akaja Morris na gari akamharibia voko pale, akaondoka na Victoria. Na siku ya pili mchizi akaenda tena kwa Victoria kumwomba ongee, ila Victoria akawa na haraka sana na anasema kuwa anaenda kazini na Morris atakuja kumchukua kwa gari. Mchizi alichokifanya akatoa pumzi gari na kwenda kwa kaka yake na kumwomba gari. Kaka yake akampa. Wakati huo huo kaka yake alikuwa anatoka na Beti. Beti kuona ile situation hakuipenda na wala hakuridhika nayo ile hali ya kuwa gari achukue Kennedy alafu wao wapande Uber. Kennedy yake akaenda kumbeba Victoria ili mradi kulipalilia penzi. Na sikio tena Victoria akati anapiga mazoezi, mara akaja Kennedy. Ila na pale pale akaja Morris. Mchizi bota akakosa pose, akawaacha tu waweze kwenda. Kurudi homeboy Morris akamwakia sana Victoria na Victoria kwa nyuma naye akamwakia sana Morris. Mwisho Morris akakubali kukaa mbali na hilo amweze kumwacha Victoria aweze kuozeana na Kennedy. Victoria baadaye akaenda kutafuta ushauri kwa Edna. Edna akamwambia kuwa atafute ndoto zake na anatakiwa apate mwanamume mwenye mali ili aishi naye. Victoria kwamba hivyo ikabidi amvute Kennedy na kumuuliza kama ana sehemu nyingine ya kupata kipato zaidi hicho ambacho mchizi anaweza kuingiza. Kennedy akasema yeye hana sehemu nyingine yoyote ya kazi isipokuwa hiyo na ana imani atafanikiwa kazi yake. Kurudi nyumbani Kennedy akahana furaha. Ikabidi amwambie kakake kuwa anahisi kama yule siye Victoria wake. Maana anaomba mambo mengi sana ambayo yamebadilika. Ni kama haelewi hivi. Maana muda mwingine anasema hakumbuki kabisa. Collins akamwambia labda kipindi kile ni mtoto na sasa hivi ni mkubwa, mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo hataweza kukumbuka vitu vyote. Na awe na subra tu. Siku ya pili wakaenda restaurant na Victoria. Na Victoria akamwambia kuwa kaweza kumtafutia kazi kwenye kampuni ya babake na atapata maokoto mengi tu ya kutosha. Ila Kennedy akachomoa na kusema karidhika na anachokipata kupitia kazi yake. Licha ya Victoria kumbembeleza sana, ila Kennedy akakataa. Na hapo mashaka Kennedy akaongezeka sana kuhusu Victoria na kumueleza kakake kama kawaida. Ya kukubwa zaidi mchizi akawa anampa moyo tu kwamba huyu ni mtu ambaye kabadilika siku hizi, lakini kuna muda atakaa sawa. Lakini mchizi kuna siku akataka kudhibitisha zaidi, siku hiyo akaweza kumuuliza kuhusu kazi babake, maana alikuwa mwanzo anajua kama babake Victoria alikuwa engineer. Basi Victoria akakataa na kusema kwa babake alikuwa sio engineer. Kennedy ndo akaona hakika kama sio yeye Victoria ambaye alikuwa anamdhania. Ikabidi Kennedy akamwambia tena kakake, ila siku hiyo wakati anamwambia Dube alikuwa anashuka kusikia maongezi akapandisha juu huku akisikiliza maongezi. Ni kama amemgusa fulani hivi maongezi. Baadaye Dube akafuata mchizi bote na kumwambia kuwa na yeye pia akasoma hiyo skuli ya Desk Secondary School na akafunguka yote ambayo alikuwa akifanya naye huko pamoja na Kennedy. Mchizi hapo ndo akajua kuwa yule wa mwanzo siye na huyo sasa hivi ndo ndiye. Ikawa ngumu kuimeza ile, ikabidi imeze tu hivyo hivyo na mate kama maji hamuna bwana. Mchizi ikabidi atoke amfuate Victoria amkatae, na pia akamfuata bro wake ambaye ndo msiri wake wa ndani wa kila kitu na kumwambia ukweli wote kwa Dube ndo mwanamke ambaye alikuwa akimtafuta kila siku na kumwelezea kila kitu. Collins akabariki tu mahusiano. Mchizi akabadilisha mwelekeo sasa kutoka kwa Victoria kupeleka kwa Dube. Alichokifanya Dube na yeye akafanya hivyo hivyo hadi kazi wanasaidiana. Wanacheka tu kwa furaha mpaka siku hiyo akafumwa na Beti, ila hakuambia kitu, akazama tu ndani, ila ilimuuma kuona hawa wawili wana mahusiano. Kennedy na Dube mapenzi moto moto mpaka siku moja akamchoma roho Beti na kuweza kuamua kufungasha virago vyake na kuondoka. Kellys akamwacha tu aende. Baada ya wiki kadhaa Dube naye kawa familia pamoja Kennedy pamoja na Kellys, na Kennedy akampata ambaye alikuwa akimtafuta miaka yote hiyo. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ambayo inaitwa Blink Away. Tupie maoni yako, umeonaje? Kisha like na usisahau kusubscribe na kuweza kuhit notification bell ili kuweza wa kwanza kupata update za movie zetu kila siku pale tu tunapozipandisha. Hii ni 071 Code Recap na ulikuwa unasikiliza sauti ya mtu poa kabisa. Unaweza kuniita Mr. Coolman ama unaweza kuniita Jan Gabauer Official. Asante sana kwa kusikiliza na bye.